God have mercy upon us.
Mume wangu Kimaro, leo ni siku ya tatu. Komba haonekani. Sijui hata nini kitakuwa kimemkuta jamani, hata kupiga simu, hata kutujulia hali. Ndio ametuchukia kiasi hiki.
Mke wangu Halima, kwa ninavyojua mimi lakini Komba alisema atarudi, alisisitiza kabisa kwamba atarudi. Kwa hiyo sina wasiwasi sana, lakini sijui kwa nini yuko kimya sana hivi.
Hata kama atarudi jamani, hii nyumba haitakuwa vile vile. Yaani haitakuwa ile ile, haitakuwa ile ile kabisa. Aisha, afadhali umekuja. Vipi, unaendeleaje? Jamani, mimi moyoni mwangu jamani, mimi naona tu kila siku afadhali ya jana. Mama Halima, ninaweza kuondoka hata kwa muda tu. Watu watanipiga mawe nikizalia hapa jamani. Hutaondoka mahali popote Aisha. Hiyo mimba ndio ushahidi wetu. Sasa uondoke ili sasa nini kitokee? Uondoke ufiche ushahidi ili siri ziendelee kuongezeka. Hapana Aisha, huwezi kuondoka hapa kwa kweli.
Jamani, mke wangu Halima, hebu acha kuongea basi kama tuko mahakamani. Yaani unaongea na mtu tazama unamhukumu vile. Kwani wewe huyu ni kuku wako au ni ng'ombe wako au ni mbuzi? Wewe unamfuga huyu. Usi ana uhuru wa kuamua kuondoka kwenda kupumzika kwao au kuamua kufanya kitu chake yeye anachojisikia. Kama anaona kwamba anataka kwenda nyumbani kwao kidogo akasalimie au akakaekae kidogo alafu atarudi, basi mpe tu ruhusa aende bwana. Usiweze kumfanyia mtu utesaji utesaji. Huyu ni binti anateseka bwana.
Sitaki majibizano wala sitaki kuelezewa elezewa zaidi hapa nilivyoongea. Hataondoka popote wala haendi popote. Nimeshasema hivi, Aisha atabaki hapa kwa sababu ya ushahidi wa mimba yake, lakini si vingine. Sitaki kabisa hata kuelezea na wewe Kimaro. Tena ukae kimya kabisa. Unahusika kwenye hili jambo, lazima ushahidi upatikane.
Kumekucha, kumekucha.
Huyu binti ndiye chanzo cha maumivu, yaani ndio chanzo cha maumivu haya yote yanayoendelea hapa. Yaani mimi kila siku najiuliza hili swali, si kwa nini Mungu alinichagua mimi kupitia haya yote jamani? Kwa nini lakini? Mbona mimi natapata tabu hivi na hakuna kuniolea hata huruma? Yaani hata siamini nimekuja kuwa mfungwa kwenye familia ya mtu mwingine. Yaani kweli mimi nijua nitakuja kuwa mfanyakazi, maisha yangu yamekuja kuwa vitu vya ajabu kabisa. Kweli mtoto wangu mimi ndo akuja kuzaliwa kwenye haya maisha. Mtoto wangu anakuwa jaribio la kuangalia madhaifu ya watu. Mtoto wangu anasubiriwa eti ndio nitakuwa utatuzi wa fumbo na siri. Kweli kabisa, kweli damu yangu mimi imekuja kwa hivi. Na sasa wamenichanganya, kumbe ni ndugu zangu tena jamani. Jamani. Nani tena ananipigia simu jamani? Kuna watu wasumbufu jamani. Alafu kumbe nilikuwa nimeweka mezani kule, ngoja. Alafu namba ngeni tena. Halo?
Aisha, ulifikiri Komba kaondoka? Ha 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 ha. Anafuatwa, na kwa jinsi anavyofuatwa, akikamatwa wote mtaumia.
Tafadhali niambie wewe ni nani? Mbona kila siku unapiga simu alafu hujitambulishi? Mbona kila siku ni vitisho jamani? Wewe hii namba hii ndio ulinitafuta. Alafu huwa hata kujitambulisha, hujitambulishi. Wewe ni nani?
Usijali Aisha, kuna siku utanifahamu, ila jua tu mimi ni mtu anayelinda damu ya familia hii. Msiendelee kuchokonoa historia, tafadhali sana.
Yaani siku ya kuja kumtambua huyu mtu huyu. Yaani, sijui hata itakuwaje yani.
Hivi mke wangu Halima, wewe hujiulizi hili swali? Unajua mimi ndo swali linalonisumbua sasa hivi. Yaani najiuliza, kuna jambo yani naona haliko sawa. Sauti ile ulioisikia usiku ule uliokuwa unaongea nao, unahisi ilikuwa ni ya nani kwani?
Mimi hisia zangu tu bwana. Yaani sio kwamba ni kitu muhimu kiivo. Mimi nilikuwa nahisi hisi yani nilihisi kama nimewahi kuisikia hivi. Yaani ni kama ya mtu familia, yaani ni kama ya mtu fulani kwenye familia hivi.
Sasa mke wangu, tutafakari tu wote tuongee. Yaani kwa mfano, yani wewe ukiwa unatafakari kama yani kama vile unajaribu kufikiria. Wewe unamshuku nani yani kwenye hiyo sauti?
Bwana Kimaro, mimi nahisi kichwani mwangu yani ninavyotafakari. Yaani ninavyoona mimi sasa. Yaani mimi nitasema kile ambacho mimi kichwa changu kinafikiria. Sitashangaa kama Komba hajawa peke yake. Yaani kuna mtu nyuma yake, nahisi kitu kama hicho yani. Anacheza na mchezo fulani hivi mchafu hivi. Yaani anatuchezea kama vile anatuzunguka hivi na kama anatuchora tu.
Lakini mke wangu, mimi kwa jinsi ninavyofikiria, Yani inawezekana huyu mtu hata sio mtu mbaya. Yani sio kwamba ni mtu hatari, ikiwa kwamba anatutisha tu hivi hivi tu peke yake tu ili mradi tuogope tu tuwe na wasiwasi. Mimi ninavyoona au labda mtu huyu, yani huyu mtu anajaribu aidha kutuonya, yani tusiingie kwenye hatari, sio kututisha. Yani mimi nahisi kama sio kwamba anatutisha tu peke yake.
My Lord, I wonder.
Mtume roho yangu, jamani, usiku usiku sasa nani anagonga?
Wewe na yeye kwa nini sasa unashtuka na wewe? Si vitu vya kawaida hivyo.
Vitu vya kawaida gani bwana na wewe? Kwani ulikuwa unategemea mgeni kuja saa hizi?
Mgeni gani sasa na wewe mke wangu bwana nimtegemea saizi usiku? Wewe bwana, wewe ingia tu moja kwa moja karibu.
Karibu. Mlango hatujafunga, wewe pita tu.
Jamani wapendwa, msiogope, ni mimi ndugu yenu Komba hapa. Ndugu yenu wa damu Komba.
He, kumbe ni wewe Komba, umerudi na nini kimekukuta? Komba, umerudi?
We jamaa vipi? Uligongwa na treni nini? Mbona umerudi una mabandeji mwili mzima mpaka kichwani? He? Yalikukuta manini tena huko jamani?
Jamani ni stori ndefu sana, hata kuelezea yani inaweza kachukua hata wiki. Maana ni kitu kimetokea tu ndani ya siku 3, lakini ni kama kitu cha wiki nzima. Nilikuwa nimeondoka, yani nilijaribu kuondoka, nikawa naenda mbali, yani nikimbie, nitokomee kabisa, yani nisirudi tena. Lakini nikaona kivuli cha mtu akinifuatilia, yani kivuli kama kinanifuatilia, lakini sijui ni nani. Yani naona kama kuna mtu ananifuatilia, lakini yani sielewi. Nikapata majanga haya. Yani mimi mwenyewe nimeamka nimejikuta nina majanga kama haya, hata sielewi. Yani hapa nilipo nimekwama.
Hebu tuachane kwanza na hiyo wewe kukimbia, sijui kwenda mbali, sijui kwenda popote kutokomea. Hiyo ni akili yako na undezi wako wa kutaka kukimbia matatizo. Lakini mimi ninachotaka kujua, alikuwa anakufuatilia huyo kivuli sijui ni nani. Na sijui kivuli kinafuatiliaje mtu jamani. Yaani hiyo ndo kituko cha kuanzia hapo. Hiyo kivuli ni nani?
Mbona kimvuli jamani? Mbona balaa hili? Kupatwa kwa kimvuli. Haya tuambie ni nani alikuwa anakukimbiza tena? Maana mbona hii jamani, kila siku story mpya. Ila Komba
Hata mimi nilijua tu kuamini itakuwa ngumu, maana yani hivi vitu ni vituko. Yani shemeji Halima, yani ndugu yangu Kimaro, yani mimi nachoambia ni kweli jamani. Nilikuwa nafuatiliwa kweli na mtu simjui, yani kivuli hivi, kila nikigeuka nyuma nilikuwa naona kivuli. Hata mwenyewe sijui ni nani. Kila nilipokuwa nageuka niliona mtu kivuli. Nilihisi kama baba hivi ananifuatilia.
baba une ashaanza kuwa mwenda wazimu huyu. Umeshaanza kuwa mwehwe. Sasa watu waambia nini tena, ujinga gani huo? Baba kashafariki tokea zamani huko, anakufuatilia wewe kama nani? Na anakufuatilia ili iweje? Una nini? Ila Komba,
Wewe jamaa, hebu kuwa serious basi. Yaani watu wazima tumekaa tunakusikiliza, unatuelezea habari zako za kivuli kimekufuatilia. Maana sijui ni baba sasa hivi tena. Yaani hivi una nini wewe lakini?
Hapana jamani, ndugu zangu wapendwa, naomba tu mkae mnielewe jamani, tafakarini na nyinyi. Lingewakuta jambo kama hili mngesema nini? Mbona nimekuja na mabandeji? Sasa nitafeki mpaka mabandeji jamani. Nitakuja kweli nimejipa ajali mwenyewe. Mimi mwenyewe nimeshtuka tu, nimeshangaa nimevaa hivi. Yaani hapa nilipo hata sielewi imekuwaje kuwaje. Lakini labda mimi niwaelezee hivi mtanielewa. Shemeji Halima, ni hivi, kuna kitu baba hakuwahi kutuambia. Kuna mtu aliyewahi kufukuzwa na familia yetu zamani. Na sasa amerejea.
Masikini yao. Hii familia wanafikiri wanajua siri ya damu, lakini hawajui chimbuko la laana. Muda unakuja, damu lazima italipa damu.
Sijui mtoto wangu atazaliwaje huyu. Namuonea huruma jamani. Mtoto wangu, je, utazaliwa kwenye giza? Au wewe ndio utakuwa nuru ya familia hii? Labda mimi sijui. Kweli balaa jipya.
Une sijui karudi kufanya nini jamani? Anakuja tu kutuletea mitihani isiyokuwa na kichwa la mkia hapa.
God have mercy upon us.
My Lord, I wonder.